Mwambie Bwana aseme na wewe siku ya leo. Kuna package Mungu ameiandaa kwa ajili yetu sisi wote. Mwambie Bwana siku ya leo, nataka kukutana na wewe tena, nataka niuone uwepo wako tena kwenye maisha yangu, nataka niusikie neno lako tena kwa namna ya tofauti. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, leo ni siku yetu ya pili ya semina. Siku ya kwanza tuliuona uwepo wako, tumeona mkono wako, tumeona neema yako. Leo ni siku yetu ya pili, tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kusogea mahali hapa. Nasema asante Bwana, tunazidi kualika uwepo wako, tunaalika nguvu zako, tunaalika jeshi la mbinguni lituhudumie katika ibada hii. Ee Bwana Yesu, ninaomba utukufu wako ujidhihirishe kwa ukubwa tena, ninaomba nguvu zako zijidhihirishe kwa ukubwa tena. Ni kweli siku ya jana tumeona uwepo wako, ni kweli siku ya jana tumesikia habari zako. Leo Bwana tunataka tukuone tena kwa namna ya tofauti, kwa kiwango cha tofauti, oh, kwa utukufu wa tofauti. Roho wa Bwana ninakualika tena, ni siku ya pili. Roho wa Bwana ukae juu yetu, Roho wa Bwana utujaze tena, Roho wa Bwana unene nasi tena, Roho wa Bwana utusaidie tena, Roho wa Bwana utuponye tena, Roho wa Bwana utugange tena, Roho wa Bwana utufungue tena, Roho wa Bwana utushike tena kwa mkono wako wenye nguvu, kwa mkono wako wenye nguvu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Roshakarababa.
Usiyeshindwa, Mungu ni hai na Bwana, katika jina la Yesu.
Nataka tuombe ombi moja. Nataka tuombe ombi moja, alafu ndio tuende kusikiliza neno. Ombi ambalo nataka tuombe, naomba unifanyie muujiza mpya kwenye maisha yangu. Naomba unifanyie muujiza mpya kwenye maisha yangu. Na neno ambalo tutasimamia tukiwa tunaomba ombi hili, nitasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ni ya 2 mstari wa 9. Nataka tuombe kwa pamoja. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Naomba nisome kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 34, kitabu ni ile Kutoka 34 mstari wa 10. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 10. Tufungue kwa pamoja nikuonyeshe kitu hapo. 34 mstari wa 10. 34 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha nikutendalo. Narudia, akasema, tazama, yes, akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha nikutendalo. Ukisoma vizuri kitabu cha Kutoka 34 huu mstari wa 10 na ile kitabu cha waraka wa pili wa Wakorintho ile sura ya 2 mstari wa 9, utaona mambo ambayo Biblia inasema. Maana yake Mungu ana mambo ambayo mwanadamu hajawahi kuona kwa jicho lake. Mungu ana mambo ambayo mwanadamu Kusikia kwa sikio lake. Mungu ana mambo ambayo mwanadamu hajawahi kuwaza kwenye moyo wake. Haya mambo amewaandalia wale wampendao. Ndio maana ninataka tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu, ninaomba unifanyie muujiza mpya kwenye maisha yangu, ninaomba unifanyie jambo jipya kwenye maisha yangu, ninaomba utende jambo jipya kwenye maisha yangu. Inawezekana kuna maisha umeishi yamekutengenezea historia fulani. Kuna maisha unaishi miaka mingi uko pale pale, miaka mingi upo vile vile, miaka mingi uko pale pale. Umekuwa ni mtu ambaye umezoeleka kwa namna moja. Ninataka nikupe taarifa, yupo Mungu aishiye mbinguni, anaweza kufanya mambo mapya kwenye maisha ya wanadamu. Yupo Mungu aishiye mbinguni, hajaishiwa miujiza. Maana neno la Mungu linaniambia Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Kama jana alitenda muujiza, hata leo anaweza kutenda. Kama jana alifungua njia kwenye bahari, hata leo anaweza akafungua njia mahali unapopita. Hata leo anaweza akafanya muujiza mahali unapopita. Kwa hiyo ni maombi yangu jioni ya leo, Mungu akufanyie jambo jipya, Mungu akutendee jambo jipya, awatendee watoto wako jambo jipya. Sijui mama umezoeleka namna gani, mimi sijui sifa yako ni nini, lakini ninachojua jioni ya leo, ukiomba kwa uaminifu, Mungu anaweza akafanya jambo jipya, anaweza akaumba jambo jipya kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako. Haleluya! Simama juu, simama juu. Naomba unifanyie jambo jipya kwenye maisha yako, fanya jambo jipya kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu, tenda jambo jipya. Nifuatishe ombi hili. Ye Bwana Yesu, ye Bwana Yesu, ninaamini ya kuwa wewe ni yule jana, leo na hata milele. Ee Bwana Yesu, ni wewe yule uliyefanya njia kwenye bahari ya Shamu, ni wewe yule uliyewalisha watu kwenye jangwa, ni wewe yule uliyewasaidia wana wa Israeli, ni wewe yule uliyetenda muujiza kwa mtumishi Eliya, ni wewe yule uliyetenda muujiza kwa mtumishi Yoshua. Jioni ya leo ninaomba tenda muujiza kwenye maisha yangu, tenda muujiza kwenye biashara yangu, tenda miujiza kwenye familia yangu. Ee Yesu, imeandikwa kuna mambo ambayo jicho la mwanadamu halijawahi kuona, kuna mambo ambayo moyo wa mwanadamu haujawahi kuwaza, kuna mambo ambayo sikio la mwanadamu halijawahi kusikia. Mambo kama hayo umewaandalia wale wapendao. Jioni ya leo ninaomba utende jambo jipya kwenye maisha yangu, tenda jambo jipya kwenye maisha yangu, umba jambo jipya kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya kwenye ndoa yako, jambo jipya, jambo jipya kwa wazao wako, kwenye uzao wako, kwenye kazi yako, kwenye uchumi wako. Reposhata regerebobo rababoboboire Kwenye huduma yangu, tenda muujiza, tenda muujiza, tenda muujiza, tenda muujiza, tenda muujiza, tenda muujiza, tenda muujiza. Rapapa, rapapa. Sijui ni wapi unapitia, lakini mwambie Bwana katikati ya hayo mapito afanye muujiza, afanye muujiza. Inawezekana ni muujiza wa mtaji, ni muujiza wa pesa, ni muujiza watoto, ni muujiza mme, ni muujiza mke, ni muujiza mkwe. Rapapa, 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 ra rekeriato. Ni muujiza uponyaji, ni muujiza uponyaji, ni muujiza uponyaji kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Arebababu, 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 arebababa, rekeriatoire, rekerebobo, rokori bababa, randore bababa, randara bababa, randara bababa, randara bababa. Bwana akutendee muujiza, Bwana aachilie muujiza kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwenye familia yako, kwa watoto wako. Rebababobo, rebababa, rabababa, rekeriato, rekeri baba. Ni ukuta gani umesimama mbele yako unaokuzuia? Bwana akufanyie njia, Bwana akufanyie njia, muujiza njia, muujiza njia, muujiza njia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Arebabobo, arebababo, reba, rekeriato, rekerapa, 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 rapapa, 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 ra, rekeriato, rekeribabu, repapaya. Yes. Yes. Shantori makariato ramamashikiri bababaya remomoshakariaturi. Hautabaki kama ulivyokuwa. Ninasikia ndani yangu kukuambia hautakuwa kama ulivyokuwa, hautaendelea kuwa kama ulivyokuwa, hautaendelea kuitwa kama ulivyokuwa unaitwa. Ni wakati wako, ni wakati wako. Biblia inaniambia sio wenye mbio wanaoshinda kwenye mbio, sio wenye hekima wanaopata mali, bali wakati na bahati huwapata watu wote. Wakati na bahati huwapata watu wote. Ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako na wewe. It is your time, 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 it is your time. Hautaaibika tena, hautadharaulika tena, hautadharaulika.
Neno langu. Na mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3 na miezi 6, mpaka alipoamua akaenda mbele za Bwana akaiambia mbingu ziachie mvua. Oh, ninamfahamu mtu mwingine jina lake anaitwa Yoshua. Hata wewe umewahi kumsikia huyu jamaa, aliwahi kusimama akasimamisha jua. Oh, jua likasimama. Maana yake katika ulimwengu wa roho unaweza ukatoa tangazo na ulimwengu wa roho ukatii na ukatekeleza. Kama umenielewa, nenda mbele za Bwana, achilia tangazo kwa ajili ya familia yako, badilisha historia. Mimi sijui familia unayotoka, na mimi naenda mbele za Bwana, ninaenda kubadilisha historia ya familia yangu, ninabadilisha historia ya ukoo wangu. Ukoo ninaotoka sio salama sana. Rapapa rekeriatoile ropopo rekerebobo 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 rekeriatoile. Baba, katika jina la Yesu, ninaenda kwenye ulimwengu wa roho, ninatoa tangazo juu ya familia yangu, ninabadilisha kila historia mbaya, ninafuta kila historia mbaya, historia mbaya inayowanyima vijana kuolewa na kuoa, historia mbaya inayowanyima vijana kusoma na kuaminiwa. Ninafuta kila historia mbaya, historia ya uchawi, historia ya uzinzi, historia ya wizi, historia ya kitapeli, katika jina la Yesu. Kila historia mbaya, kila historia mbaya, historia ya kufeli kidato cha nne, historia ya kufeli chuo, historia ya kufeli, historia ya kufeli, historia ya kufilisika, historia ya ulevi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rabababa, rabababa, rababa, rababa, rababa. Endelea toa tangazo kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako.
Kama uishivyo ee Bwana Yesu, waliopatanisha wetu leo Bwana, ninaingia kwenye ulimwengu wa roho kufuta kila historia mbaya iliyonenwa juu ya familia yangu. Historia yoyote Bwana Yesu ambayo imetamkwa juu ya familia yangu iliyotoa kibali cha roho za giza kuifuatilia hiyo historia, Yesu wa Nazareti uliye hai, leo ninaingia kwenye ulimwengu wa roho, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu na kuifuta hiyo historia yote iliyonenwa Bwana Yesu, ninaiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nami Bwana, kama uishivyo, kwa jina la Yesu Kristo, ninatangaza upya historia upya kama ambavyo imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba Yesu ulitununua kwa damu yako na ukatufanya kuwa wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Yesu, ninatangaza juu ya familia yangu ya kwamba mimi ni mfalme, nitamiliki Bwana Yesu, nitamiliki Bwana Yesu, nitamiliki urithi wangu, nitamiliki uwezo wangu katika jina la Yesu Kristo, kama ambavyo imeandikwa ya kwamba mimi ni mfalme kwa sababu Yesu alininunua kwa damu yake, alininunua kwa damu ya thamani. Leo Bwana Yesu, kwenye ulimwengu wa roho ninaandika historia mpya kwa damu ya Yesu ya kwamba mimi ni mfalme, ya kwamba mimi ni kuhani na mimi ninamiliki juu ya nchi hii kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Enyi mapepo sikieni, enyi madhabahu za giza sikieni, enyi mlioachilia maneno juu yangu mkisema ya kuwa sitafanikiwa, watoto wangu hawatamiliki, watoto wangu hawatakuwa wakuu. Leo kama aishivyo Yesu, ninatangaza katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai, nitamiliki biashara, nitamiliki huduma kubwa, nitamiliki nafasi kubwa, nitaheshimika katika viwango vya juu, maana imeandikwa mimi ni Katika jina la Yesu Kristo. Lindarabasika yakandarabasa likondorobosa lindarabasika. Ee mbingu sikia, mimi ni mfalme. Ee mbingu sikia, mimi ni mtawala, maana imeandikwa, mimi ni mfalme na kuhani. Ninapokea kiti cha ukuhani kwa njia leo. Fahamu zangu zinakuwa za kikuhani kwa njia leo. Utawala wangu unakuwa wa kifalme kwa njia leo. Sitazuiwa na neno lolote, sitazuiwa na mawimbi yoyote, sitazuiwa na taarifa yoyote, sitazuiwa na mazingira yoyote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kibali iliyoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho na wakuu wa anga na madhabahu za giza kinaharibiwa kwa jina la Yesu. Hayo maneno yoyote yaliyosimama kwa sababu ya nguvu za giza leo Bwana yanaondolewa, leo Bwana yanafutwa, na hizo historia zote leo Bwana zimefutwa. Tangu saa hii nitaondoka nikiwa mfalme, tangu saa hii nitaondoka nikiwa mtawala, tangu saa hii nitaondoka nikiwa kuhani ambaye nimenunuliwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wangu watakuwa watawala, familia yangu itakuwa watawala na makuhani katika madhabahu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuwa siku ya leo umetuandikia historia mpya. Asante Bwana Yesu kwa kuwa siku ya leo tumeipokea ile dirii ambayo Mungu umeiachilia kupitia damu ya Yesu Kristo. Ninakutukuza jemedari, ninakushukuru mfalme wa amani. Lindarabashika likandarabasha.
Maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika
Katika jina la Yesu tumeomba, katika jina la Yesu Kristo, amen. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Mungu awabariki sana. Lakini nasikia sana ndani yangu kukuambia, acha kutembea na historia mbaya ya familia unayotoka. Omba Mungu aachilie historia mpya kwenye familia unayotoka. Ni kweli tunafahamu kwamba familia unayotoka hakuna mtu aliyesoma, lakini usiamini kwamba na wewe watoto wako hawatasoma na wewe hujasoma na watoto wako. Ni kweli tunajua uliwahi kucheza vibaya ukiwa kijana, kuna mambo, kuna maisha uliyaishi, ndio watoto wako waishi. Kataa, kataa. Bwana asifiwe. Sisi tumeokoka kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Sisi tumeokoka kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umeokoka ukiwa mzee, lakini bado una nafasi ya kutengeneza historia mpya. Mungu atusaidie. Karibuni sana kwenye semina yetu leo, ikiwa ni siku ya pili. Karibuni darasani. Tutajifunza kidogo, kisha tutapata nafasi ya kuomba. Naona pia muda umeenda, ila tutajifunza tu kidogo, alafu tutaomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi siku ya jana hatukuwepo? Mbona wengi kuliko tuliokuwepo jana? Sawa, hamna shida. Karibuni. Karibuni sana. Siku ya jana tulijifunza somo lenye kichwa kinasema maneno unayokiri au unayosema kila siku yatasababisha baraka au laana kwenye maisha yako. Ni hivi, maneno unayokiri au unayosema kila siku yatasababisha baraka au laana. Mimi unayeniona hapa na wewe ambaye unanitazama ni jumla ya maneno uliowahi kutamkiwa na uliojitamkia wewe. Wewe ni matokeo ya maneno yote uliowahi kujitamkia Na uliotamkiwa, kwa sababu Biblia inasema sisi tumepewa. Mungu anasema mbele yako nimeweka mauti na uzima, chagua njia utakayopita, aidha kwenye mauti au uzima. Lakini mimi ninakushauri uchague kwenye uzima. Kwa hiyo maisha tuliyo nayo ni uchaguzi. Mungu ni Mungu wa uhuru, hamlazimishi mtu aende katika njia ambayo hataki. Mungu ni Mungu wa demokrasia, hamlazimishi mtu. Kwa hiyo Mungu anatuambia chagua njia utakayoiendea. Sasa nifupishe story. Jana tumesimamia neno la kitabu cha Zaburi sura ya 109 mstari wa 17. Tusome kwa pamoja siku ya leo ili tuweze kwenda sawa sawa. Zaburi 109 mstari wa 17. Zaburi 109 17. 109 Zaburi 17. Neno la Mungu linasema hivi: naye alipenda kulaani, nako kukampata; hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Daudi anasema yule mtu alipenda kulaani na laana ikamkuta yeye. Hakupendezwa na baraka na baraka ikakaa mbali naye. Kwa hiyo katika maisha unachokipenda kukifanya au kukisema ndicho kitakuja kwenye maisha yako. Ambacho hukitaki kitakaa mbali na wewe. Unachopenda kutamka ndicho kitakuwa maisha yako, ndicho kitakuja kwenye maisha yako. Maana yake kwa lugha rahisi, tunavutia vitu kwenye maisha yetu kwa kutamka. Tunaviweka mbali vitu kwenye maisha yetu kwa kutotamka. Tunavutia maisha mazuri kwenye maisha yetu kwa kutamka maisha mazuri. Tunavutia mambo mabaya kwenye maisha yetu kwa kutamka. Nikafundisha kitu cha kwanza, nikasema Mungu aliumba ulimwengu kwa maneno, hakufanya chochote kwa mkono. Biblia inasema Mungu alifanya mbingu kwa neno lake. Mungu alifanya mbingu kwa neno lake, na tukasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, mstari wa 6, mstari wa 9, 14 na kuendelea. Tunaona Mungu anasema, Mungu akasema iwe hivi ikawa. Mungu akasema iwe hivi ikawa. Mungu akasema iwe hivi ikawa. Anasema inakuwa, anasema inakuwa. Akaenda kwenye sura ile ile ya kwanza mstari wa 26 akasema, na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu, wakatawale. Kwa hiyo Mungu huyo mwenye uwezo wa kuumba vitu kwa kusema, akamuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake, ili na yeye aumbe vitu kwa kusema, ili na yeye aumbe vitu kwa kusema. Kwa hiyo sisi wanadamu tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, tukiwa na uwezo wa kuumba vitu kwa maneno. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili nikafundisha nikasema, usijitamkie mabaya na au usiruhusu mtu atamke mabaya juu yako. Unaweza ukajitamkia mabaya wewe, unaweza ukajitamkia mabaya wewe, au watu wengine wakakutamkia mabaya. Ninakwambia maneno yana nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Kinachotamkwa kwenye ulimwengu wa mwili unaweza ukakichukulia kawaida, lakini ulimwengu wa roho haunaga utani, haunaga kawaida. Kwa sababu nimekuonyesha kwenye Biblia kuna mwanamke alikuwa anaitwa Raheli, mke wake Yakobo. Alikuwa tasa, Mungu alimfunga tumbo. Akafika mahali akamwambia Yakobo, ninaomba unipe watoto Usiponipa watoto nitakufa. Alifika kwenye hatua mbaya, kwenye hali ngumu, akakata tamaa, akasema nipe watoto, usiponipa watoto ninakufa. Nikasema ninakubaliana na wewe kwamba kuna wakati utapita kwenye hali ngumu ambayo hauoni pa kutokea. Kuna wakati utafika mahali ambapo unaona mauti kama Daudi. Daudi aliwahi kufika mahali akaona mauti mbele yake, hii hapa, akasema sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Daudi alivyokuwa anazungumza vile, hakuzungumza wakati wa sherehe, alizungumza wakati wa msiba na anaona mauti yake mbele yake. Kwa hiyo katika maisha unakuwa vile unavyotamka, unakuwa vile unavyotamkiwa. Watu wanaweza wakatamka mabaya juu yako, na wewe unaweza ukatamka mabaya juu yako, na ulimwengu wa roho unatekeleza. Haleluya, haleluya. Ninakukumbusha tu tuende kwenye eneo la leo, nikakuonyesha mfano wa wana wa Israeli wakati Musa aliwatuma wale wapelelezi kwenda Kanaani kupeleleza nchi na kuleta taarifa ya Kanaani. Walienda watu 12 kupeleleza, wakaja na ripoti mbili tofauti. Watu 10 wanasema ile nchi kuna watu wenye nguvu kuliko sisi, kuna watu warefu kuliko sisi, wale watu hatuwawezi. Lakini watu wawili wakasema hakika tunaweza, Mungu akitusaidia tutawashinda. Lakini watu wengi waliwasikiliza wale 10. Hata ingekuwa wewe ungewasikiliza wengi. Ndivyo wana wa Israeli walio wengi wakawasikiliza wale wengi 10, wakaanza kumlilia Musa, wakaanza kulalamika na kunung'unika mbele za Bwana, wakaanza kujitamkia mabaya, sijui tutakuwa mizoka, sijui tutakufa. Walitamka maneno mengi mabaya. Mungu akamwambia Musa, kawaambie hao watu kama walivyonena masikioni mwangu, mimi nitawatendea hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anafanya kama unavyoomba. Mimi nataka niwaambie, kuna kipindi nilikuwa ninaomba maombi fulani, inafika wakati naona mambo yanaenda kutokea, ninaanza kuona mambo mengine mazuri zaidi ya yale niliyokuwa naomba. Naenda mbele za Bwana, namwambia Bwana, naomba usifanye kama nilivyoomba, naomba ufanye hivi. Ulikuwa ni uchanga wa kiroho. Kwa hiyo kuna wakati unaenda mbele za Mungu haujui unachotaka. Kwa hiyo unamuomba leo Mungu hivi, kesho unakuja unapinga yale maombi. Ah, Mungu usifanye hivi, naomba iwe hivi. Kwa sababu Mungu anafanya kama unavyoomba. Mungu anatenda kama unavyotamka. Kuna watu wanasema mimi maskini, nakwambia hautakuwa tajiri kwa kusema maskini. Ni kweli wakati mwingine una maisha magumu, lakini acha kukuza mambo kwa kutamka. Unavyoendelea kutamka mabaya, unayakuza hayo mambo yaendelee kuwa mabaya. Ngoja niwape siri moja. Unamfahamu wote mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima, kanisa lake limefungwa, unafahamu. Lakini ni nani aliwahi kumuona mtandaoni akilalamikia serikali, akisema kanisa langu limefungwa, akitukana, akiongea neno lolote baya? Ninajua hujasikia. Jana aliongea na waandishi wa habari, lakini hujaona akisema jambo lolote kuhusu kanisa kwamba oh, limefungiwa, akilalamika. Alichosema, alisema niliongea kuhusu utekaji, kanisa likafungwa, sijui nini kitafungwa sasa hivi ninavyoongea haya. Maana yake unapokuza mambo yanaendelea kuwa makubwa. Ni kweli una tatizo, lakini sio kijiji kizima kijue una matatizo. Ni kweli unaumwa, lakini sio kata nzima ijue unaumwa. Matatizo yako kaa nayo, nenda mbele za Bwana. Unapokuza, unapojitangaza vile ulivyo, na mwingine anaenda kumwambia, yaani jamani, usimuone tu anatembea hivi, ana kanza. Na mwingine anamwambia, yaani Mungu amsaidie jamani, ana kanza Ulimi ni kama gia kwenye gari, ni kama steering kwenye gari. Yes, steering, yes. Gari hata iwe kubwa namna gani, lakini kinachoamua gari iende wapi, ndivyo na ulimi kwenye mdomo wako, kwenye maisha yako. Ulimi wako ndio unaamua uende wapi, uende jehanamu, uende mbinguni, upate baraka, upate laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda niishie hapo kwa siku ya leo ya jana, tuje sehemu ya leo ili tupate nafasi ya kuomba. Jambo la tatu, baraka zako na laana zako zipo katika uwezo wa ulimi wako. Baraka zako na laana zako zipo katika uwezo wa ulimi wako. Tusome kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Mithali 18 mstari wa 21. Roho Mtakatifu nisaidie. Mithali 18:21 nasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mithali 18:21. Mithali 18:21 nasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, wao waupendao watakula matunda yake. Maana yake baraka na laana zipo katika uwezo wa ulimi wako, na wewe utakula matunda yake. Kwa hiyo fahamu kwamba baraka zako, kiwango cha baraka zako zipo katika uwezo wa ulimi wako. Kiwango cha kubarikiwa, kiwango cha kupokea baraka ipo katika uwezo wa ulimi wako. Watu wa Mungu, tunaweza tukatamkiwa baraka sana, lakini sisi tukijitamkia mabaya, zile baraka haziwezi kutupata. Tunaweza tukaombewa mema sana, lakini sisi tukijiombea mabaya, kitakachotokea kwenye maisha yetu ni kile tunachoamua. Neno la Mungu linasema hivi: ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, sio aonwavyo, sio dunia inavyomuona. Wewe ni yule unayejiona. Ninaweza nikakuona mbaya, lakini wewe ukijiona ni mwema unatosha. Sasa tuje kwenye matumizi ya ulimi. Kiwango cha baraka zako ni kiwango cha maneno mema unayojitamkia na unayoyatamkia wengine. Leo naongezea hiyo. Mama, unatamka nini juu ya watoto wa wengine? Baba, unatamka nini juu ya vijana wa baba mwenzako? Unaweza ukapanda mbegu ya kutamka mabaya kwa watoto wa wengine, hayo mabaya yakakurudia wewe. Maneno unayosema ni mbegu ambayo itaota tu. Chochote unachokisema juu ya watu wengine, juu ya watoto wa watoto wengine, juu ya watu wengine, hayo yana uwezo wa kukurudia. Ni muhimu sana, kama huwezi kumtamkia mtu mema, usimtamkie mabaya. Kama huwezi kumwombea mtu mema, usimwombee mabaya. Unajua kwa nini?
Kwa sababu huenda unayemwombea mabaya ndio msaada wako wa kesho. Tusichukuliane poa. Kuna mtu leo unamuona ni wa kawaida, anafaa kudharaulika, hafai kufanikiwa. Kumbe huyo mtu kesho yake ni kubwa na ni ya baraka kwenye maisha yako. Kuna watu zamani walikuwa wanatudharau, lakini leo wanatutafuta sisi tuwaombee. Ngoja niwape ushuhuda mmoja. Kule kijijini kwetu kipindi fulani, vijana wenzangu, mimi ni Masai kwa ambao hawajui. Sasa vijana wa Kimasai wana mila na desturi zao. Sasa mila mojawapo ni mila ya umoja wa vijana wa Kimasai warika, sawa. Sasa wanakuwa na vikao vyao, wana michango yao, wanafanya mambo matambiko mbalimbali na wao, kwa sababu tumerithi, tumepokea kwa baba zetu. Sasa mimi nikajitenga kwa sababu nimeokoka, nikakataa hayo mambo. Siku moja vijana wenzangu wakakaa kikao, wakasema ni nani hajaja kikao na nani? Na mimi nilikuwa miongoni ambao hawakwenda kikao. Wakaja kunifuata nyumbani, watu zaidi ya 200 wananifuata nyumbani. Bahati nzuri walinikuta mchana, ndio tunakula chakula ili tuende kanisani siku ya Jumamosi. Wakaja ndani wachache, wakaingia ndani wachache. Twende Baraka njoo. Ndio kuna shida gani? Ila nimehisi tu kwamba wamekuja kutufuata usako. Nikamwambia tunakula, karibuni tule. Na tumeona watu ni wengi nje ambao hawajaingia ndani ya boma. Ingieni tule. Wawili wakaingia, ila wakakataa kula. Tukala tukamaliza. Niambia mna shida gani? Wewe twende nje tukwambie. Na mimi najua wanachotaka kuniambia. Nikajiandaa, nikachukua zangu Biblia ili niende, nikitoka niende moja kwa moja kanisani. Nikatoka nje, wakaanza kunishika. Wanataka wanipeleke kwenye pori ili wakanipige kwa sababu sijaenda kwenye kikao. Nikawaambia niachieni, mimi ninaenda kanisani. Kijana mmoja ambaye alikuwa amenizidi kwa umri akataka kupandisha moli ya Kimasai. Anasema anaongea nini wakati tunamwambia aende na sisi huku? Anataka kupandisha moli, watu wanamzuia. Nikamwambia mwacheni aende, kwa sababu na mimi nilichoshika sio bua, nimeshika fimbo. Kiukweli yule kaka nilikuwa namheshimu kwa sababu alinizidi, lakini kwa sababu ya hasira zake na mimi nikapandisha hasira za Kimasai, na mimi nataka vurugu sasa. Sasa yule kijana wakamzuia, nikaweka mgomo, nikakataa kwenda. Watu zaidi ya 200 wakarudi, mimi nikaenda kanisani. Lakini siku si nyingi yule ambaye alikuwa anapandisha moli anataka kunipiga akaenda Kenya kufanya kazi zake za ulinzi. Siku moja majambazi wakamvamia, wakampiga kidogo afe. Anarudishwa nyumbani. Sisi ambao alikuwa anataka kutupiga ndio tunaenda kumuombea, ndio tunaenda kumtia moyo, tunamhubiria neno la Mungu, tunamuombea, Mungu atakuponya, Mungu atakuponya. Anaona aibu mwenyewe kwamba mtu huyu nilikuwa anamfanyia ubaya, leo anakuja kuniombea. Kwa hiyo nataka nikuambie kwenye haya maisha, watu wengine unaweza ukawatazama ukaona hawakufai leo, lakini nataka nikuambie usiwafanye chochote, wanaweza wakakufaa kesho. Watu wengine ni kama chumvi. Chumvi hautatumia kwenye chai, lakini mchana ukipika mboga utaweka chumvi. Nataka nikuambie watu wengine ni msaada wako wa kesho. Kama hauwezi kumsaidia usimzuru, kama hauwezi kumwezesha usimzuie, kama hauwezi kumtia moyo usimkatishe tamaa, usimkatishe tamaa. Haleluya, haleluya. Kesho ya mtu ni fumbo, kesho ya mtu ni fumbo. Hakuna ajuaye kesho ya mtu, na kitu ambacho hakifutiki kwenye akili ya mwanadamu ni ubaya ukimfanyia. Leo ukinisaidia naweza nikasahau, lakini nakwambia ukweli, ukinifanyia ubaya sitasahau. Ndio maana Yusufu alipokuwa gerezani anamsaidia yule mfungwa mwenzake, anamwambia naomba unikumbuke, usinisahau, kwa sababu watu wana tabia ya kusahau ukiwafanyia mema, lakini ukiwafanyia mabaya hawatasahau. Ndani ya uwezo wako. Na kibibilia ni dhambi kama dhambi zingine kutomtendea mtu mema yaliyo ndani ya uwezo wako. Ni dhambi kama dhambi zingine zozote kutomfanyia mtu mema Ubaya. Ni kweli wamesababisha, ndio maana biashara yako haiendi, lakini nataka nikuambie kuna mahali ya kuwasemelea watu ni madhabahuni. Sio kwamba tunalaani kama wapagani, tunaenda madhabahuni, tunamwambia Bwana, angalia biashara yangu haiendi, aliyesababisha ni fulani. Bwana angalia, ingilia. Hatupaswi kwenda kuwatamkia watu mabaya, kushindana na watu katika ulimwengu wa mwili. Tunashindana na maadui zetu kwenye ulimwengu wa roho. Akiwa kikutukana mchana, wewe jioni nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, hii dharau nimechoka, sitaki tena waendelee kunitukana, shughulika nao. Haleluya, haleluya, haleluya. Tufungue kitabu cha Zaburi 52 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kitabu cha Zaburi 52 mstari wa kwanza hadi wa 4. Zaburi 52, kama umepata. Kwa nini kujisifia uovu, ewe jabari? Kwa nini kujisifia uovu, ewe jabari? Wema wa Mungu upo siku zote. Ulimi wako watunga madhara kama wembe mkali, ewe mwenye hila. Umependa mabaya kuliko mema. Umependa mabaya kuliko mema na uongo kuliko kusema kweli. Umependa maneno yote ya kupoteza watu, ewe ulimi wenye hila. Nimalizie mstari wa 5. Lakini Mungu atakuharibu hata milele, atakuondolea mbali. Nimependa huu mstari wa kwanza anaposema, kwa nini kujisifia uovu, ewe jabari? Wema wa Mungu upo siku zote. Kwa nini kujisifia uovu, kujisifia mabaya? Kwa nini kupenda mabaya kuliko mema? Hivi ni shilingi ngapi kutamka mema kwa ajili yako, kutamka mema kwa ajili ya wengine? Ni kweli mazingira ya wakati mwingine unaweza ukamtazama mtu ukasema mtu atubue huu mwezi, lakini angaliavyo Mungu sivyo wanadamu wanavyoangalia. Atazamavyo Mungu sivyo wanadamu wanavyotazama. Ni muhimu kuelewa kitu kama hicho. Tusome na kitabu cha Zaburi 45 mstari wa kwanza. Zaburi 45 mstari wa kwanza. Zaburi 45 mstari wa kwanza. Anasema hivi: moyo wangu umefurika kwa neno jema, mimi nasema niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Maana yake ulimi unaandika. Ulimi una tabia ya kuandika. Maana yake chochote unachokisema kinaandikwa, kiwe kibaya au kizuri. Ulimi unaandika, unaandika, ni kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, tujifunze kuwatamkia watoto wetu mema, hata kama ni kilaza darasani. Asubuhi akiwa anaenda shuleni, mbariki, mtamkie mema, mwambie mwanangu una akili, una akili mwanangu, utafanya vizuri. Mtie mwanao moyo, mtamkie tu mema, mwombee mema. Usiwakatie watoto wako tamaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi darasa la kwanza nilishikaga namba 40. Darasa la kwanza. Mimi nikiwa darasa la kwanza mpaka la saba sikuwahi kuingia kwenye 10 bora. Sikuwahi kabisa. Lakini nilipoenda sekondari kuanzia form 3 ndio nimepata akili sana darasani. Nikawa nipo ndani ya 10 bora. Na nikawa nina akili kwenye baadhi ya masomo kuliko watu wote ambao tulipokuwa msingi walikuwa na akili kuliko mimi. Kwa hiyo Katie tamaa na usiwakatie wengine tamaa. Mimi nakumbuka nilipokuwa primary na kaka yetu mmoja aliwahi kusema sisi tunasoma tu bure, tunapoteza muda na tunapoteza rasilimali za wazazi. Tungetakiwa tuachishwe shule ili tuchunge. I remember, ninakumbuka aliwahi kusema hawa watoto wanaenda tu kucheza shuleni, hamna lolote. Huu muda wanaenda kupoteza, wangekuwa wanachunga. Tuliwahi kutamkiwa kwamba tunapoteza muda shuleni, lakini nakumbuka hilo neno kwa sababu ni neno baya. Kuna watu waliwahi kutamka maneno mazuri juu yangu, siyakumbuki. Na kuna mtu nimemaliza chuo ngazi ya diploma, nikasema mimi lazima nijiendeleze ngazi ya degree, kwa sababu ni maono yangu, nilikuwa nataka niajiriwe nikiwa na ngazi ya degree. Nikamwambia ndugu zangu, nasoma mimi najiendeleza ngazi ya degree. Mmoja akanishauri akaniambia, Baraka, wewe una kipaji cha kiuchungaji, nenda kasomee uchungaji, kwa sababu uchungaji ni kazi nzuri, utakuwa unalipa fedha na mbinguni unaenda. Nikasema ushauri wako ni mzuri. Mwingine akaniambia, badala ya kwenda kujiendeleza, ni vizuri wewe ukatafuta kazi kwanza, au ukaanza kulima, kwa sababu hamna ajira serikalini, unaenda kupoteza muda, hamna ajira. Utawakuta wadogo zako wameenda mbali kimaisha, utakuja kuanza upya. Ninakuona unakuja kuanza kuchunga, sijui kulima, watakuwa wameenda mbali sana. Lakini kuna mtazamo nilikuwa nao kwenye akili yangu. Kuna wakati nilikuwa ninakaa, yale maneno yao yanajirudia, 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 ninamwambia Mungu haitakuwa hivyo kama wanavyosema. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa na hasira, ninaomba kwa hasira, ninamwambia Mungu sitaki iwe kama walivyosema, kwa sababu ingekuwa hivyo wangekuwa wananiambia si tulikwambia, si tulikwambia. Kwa hiyo nikawa na hasira ya kuomba. Kwa hiyo ninataka niwaambie watu wa Mungu, jifunzeni kuwatamkia watoto wenu mema, hata kama unaona hayo mema unayomtamkia hayamstahili, lakini wewe mtamkie mema, mtabirie mema na mtazamishe mtoto wako katika mafanikio na katika kupiga hatua. Mwambie mtoto wako, hatua hii ulionayo leo ni swala la muda tu. Maisha haya tunayoishi ni swala la muda tu. Kuna maisha mazuri yako mbele yetu. Ni kweli leo tunakula ugali kila siku wa mboga za majani, lakini kuna siku tutabadilisha mboga, kuna siku tutabadilisha chakula. Usijikatie tamaa na ukawakatia na watoto wako tamaa. Waambie watoto wako, ninawategemea nyie, siku msome mje kunijengea nyumba nzuri. Mimi nimeshindwa kujenga nyumba, lakini nyie mtanijengea. Nimeshindwa kununua gari, lakini nyie mtaninunulia. Sijawahi kupanda ndege, lakini nawategemea nyie. Watazamishe watoto wako mema, watazamishe, watamkie mema. Usiseme mimi sina watoto, ni bora ambaye hajazaa. Mimi nimewahi kuumia, nimemsikia mama mmoja anasema mimi sijawahi kuzaa, na alikuwa na watoto zaidi ya 6, lakini anasema mimi sina watoto, mimi ni kama ambaye hajazaa. Oh, ni kweli unaweza ukawazaa watoto watundo, lakini usiwatamkie mabaya. Usijione kama vile ambaye hajazaa. Ni kweli watoto wengine ni wasumbufu, wanatesa, wanakera, lakini kataa kutamka mabaya. Ukienda mbele za Bwana, tamka mema, badilisha hali walionayo kwa kutamka, maana ulimi ni kalamu ya mstadi, inaweza ikaandika. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes, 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 yes. Nataka tukamalizie huu mstari alafu tuombe. Kitabu cha Hesabu 23 mstari wa kwanza hadi 20. Roho Mtakatifu tusaidie. Shantori mashatai ratarabasho korianti roshataya. Kitabu cha Hesabu 23 mstari wa kwanza hadi 20. Kama umepata mtumishi, soma
Bwana asifiwe. Hesabu 23 mstari wa kwanza hadi wa 20.
hadi wa 20. Ni mistari mingi ila tusikilize.
Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mme mmoja na kondoo mme mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakuambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima, Mungu akakutana na Balaamu. Naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mme mmoja na kondoo mme mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga misali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishtumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshtumuje yeye ambaye Bwana hakumshtumu? Kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka milimani namtazama. Angalia, angalia, ni watu wakaao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo, au kuhesabu robo ya Israeli? Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake. Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme neno lile Bwana atialo kinywani mwangu? Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuwaona. Utaona upande wa mwisho wao tu, wala hutawaona wote. Ukanilaanie hao kutoka huko. Ukamchukua mpaka shamba la Sofimu hata kilele cha Pisga. Akajenga madhabahu saba, akatoa sadaka ng'ombe mme mmoja na kondoo mme mmoja juu ya kila madhabahu. Nitarudia mstari wa 14. Akamchukua mpaka shamba la Sofimu hata kilele cha Pisga, akajenga madhabahu saba, akatoa sadaka ng'ombe mme mmoja na kondoo mme mmoja juu ya kila madhabahu. Akamwambia Balaki, simama hapa karibu na sadaka yako ya kuteketezwa, nami nitaonana na Bwana kule. Bwana akaonana na Balaamu, akatia neno kinywani mwake, akasema, umrudie Balaki ukaseme hivi. Akafika kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, na wakuu wa Moabu pamoja naye. Balaki akamwambia, Bwana amenena nini? Naye akatunga misali yake akasema, ondoka Balaki, ukasikilize, nisikilize, e mwana wa Sipori. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema atalitenda, iwapo amesema hatalitenda, iwapo amesema hatalifikiliza. Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
Amen. Sasa nisikilize, nikupe shule kidogo, alafu tukaombe. Nitafupisha hii story kwa sababu na wewe umenisikiliza. Umeisikiliza na utaenda kuisoma. Kitu ambacho nataka ufahamu, adui ana utaratibu wa kulaani. Adui ana utaratibu wa kulaani hata kama hujamkosea. Katika maisha tunayoishi kuna watu wanatuchukia, si kwamba tumewatendea mabaya, wanatuchukia tu kwa sababu wanatuchukia. Na hata wangeitwa wakaulizwa kwa nini humpendi Baraka, atasema yaani simpendi tu. Na hao watu wapo. Sasa hao watu ambao wapo hivyo huwa wana utaratibu wa kulaani, wa Imani usisonge mbele. Hao watu wapo. Usiokoke ukawa na imani kiasi kwamba hujui kwamba una maadui. Sio kila adui lazima atakuambia mabaya njiani. Kuna watu wanakuambia nakupenda, I love you so much, lakini mioyoni mwao wanaumia wakikuona. Kuna watu wanaweza wakakupa zawadi, wanaweza wakakupa mkono wa shirika unapokuwa na shida, lakini mioyoni mwao wanaumia wakikuona, mioyoni mwao wanataka wasikuone. Kuna watu wataki hata kukuona unatembea, wanatamani tu upotee mbele za uso wa dunia, lakini asante Mungu kwa sababu ashikaye uhai wetu ni yeye. Kwa hiyo sasa nachotaka uelewe ni kwamba kuna watu wa aina hiyo, na hawa watu huwa wanaenda hadi kwa waganga, wanatafuta mtu wa kuwalaania, maana wanaweza wakakutabiria mabaya hayakupati. Wanaenda kutafuta wataalamu wa kutabiri, wanaenda kutafuta wasoma nyota, wanaenda kutafuta si wapiganaji ramli sijui nini, unajua mwenyewe, lakini anawatafuta kwa ajili yako. Sasa tumeona hapa habari ya Balaki na Balaam. Balaki yeye ana chuki na wana wa Israeli. Wana wa Israeli wamemkosea nini? Hamna. Anaenda kumtafuta mtaalamu wa kulaani, mtaalamu wa kutabiri, anamwambia njoo unilaanie watu hawa. Sasa huyu mtaalamu yeye alikuwa ni mtaalamu wa kulaani katika ufalme wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo yeye halaani bila kuambiwa na Mungu. Kwa hiyo yeye anatabiri pale ambapo Mungu amemwambia. Kwa hiyo huyu Balaki akatengeneza madhabahu, akatoa na sadaka. Balaamu anaenda mbele za Bwana kumsikiliza Mungu kama Mungu anasemaje, lakini Mungu hakumruhusu Balaki Balaamu awalaani wana wa Israeli. Anaenda mara ya pili, Mungu hakumruhusu. Ninachotaka nikuambie, mtu pekee ambaye hawezi kulaaniwa ni mtu aliyebarikiwa na Mungu. Waliobarikiwa na Mungu huwezi kuwalaani. Waliobarikiwa na Mungu huwezi kuwalaani. Biblia inasema, na Mungu anamwambia Ibrahim, na mimi nitakubariki, na watakao kubariki nitawabariki, na watakao kulaani nitawalaani. Kwa hiyo katika maisha ukitaka ubarikiwe, jifunze kuwabariki wengine. Kuna watu ukijaribu kuwalaani, hiyo laana inakutafuta wewe na watoto wako. Kuna watu ambao ni watu wenye agano na Mungu wao, ni watu ambao Mungu ana kazi nao, bado ana haja nao, bado hawajatimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo ukijaribu kugusa vazi lao, laana itakutafuta wewe na watoto wako. Sasa kitu cha kujifunza hapa, jifunze kuwabariki watu, jifunze kuwabariki watu, jifunze kuwabariki watu, jifunze kuachilia baraka, na hiyo baraka itakufuata wewe na uzao wako. Haleluya, haleluya. Simama tukaombe. Somo ambalo nimelianzisha ni pana sana, ni pana sana. Wakati najiandaa nilikuwa namuomba sana Mungu anisaidie kidogo tu cha kufundisha tuweze kukielewa kulingana na muda tulionao. Tumejifunza kuhusiana nguvu iliyoko katika kutamka au katika maneno, na tumeona vitu vingi sana. Natamani tunapoenda kuomba kwa wakati huu, nataka tukatengue, tukabatilishe neno lolote baya lililowahi kutamkwa juu yako, juu ya uzao wako, juu ya familia yako. Sijui ni maneno gani umewahi kusikia yakitamkwa juu yako. Sijui ni maneno gani umewahi kusikia yakitamkwa juu ya watu wako, maneno mabaya. Sasa nataka tukafute, tukabatilishe. Usiseme Baraka, jana tumeomba na ninaombaga. Nataka nikuhakikishie, Yesu alipokuwa akienda msalabani aliomba mara tatu ombi moja: ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si kama nipendavyo, sawa na mapenzi yako. Anaona hakimwepuki, anaenda tena, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si sawa ninavyotaka, sawa na mapenzi yako, hakimwepuki, hadi mara ya tatu. Kwa hiyo kuomba ombi moja mara kadhaa sio vibaya, lakini nataka kabla hatujaomba ile ombi tuwe tunatoa sadaka. Naona watu wameanza kutoka, tusiwanyime nafasi ya kutoa sadaka. Tutoe sadaka alafu ndio tuombe ile ombi.
La kutangua, kubatilisha kila neno baya lililowahi kutamkwa juu yako, ulilowahi kujitamkia wewe. Wale ambao hamkuwepo jana, jana tuliomba tukafuta maneno mabaya tuliyowahi kujitamkia. Kuna wakati mwingine unajitamkia wewe mwenyewe mambo mabaya, unasema mimi sina mkono mzuri, mimi siwezi kufanikiwa, mimi si nitakufa hivi hivi. Unajikatia tamaa hadi unatamka maneno mabaya. Unaweza ukaunganisha hivyo hivyo na siku ya leo kwamba ninafuta kila neno baya lililowahi kutamkwa juu yangu, nililowahi kujitamkia mimi, ninalifuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninatengua katika jina la Yesu. Alafu baada ya hilo ombi, kuna ombi lingine nitakwambia kuliombee. Bwana Yesu asifiwe. Niombee sadaka alafu tutoe ili tuombee hilo ombi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo ya pili. Asante kwa sababu tumekuja na sadaka zetu. Ninakusihi Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, uyapokee matoleo tunayokuletea hivi sasa, uyabariki na kutubariki na sisi, Ee Bwana, na sadaka hizi zikafanyike ukumbusho mbele zako kama zile sadaka za Kornelio, katika jina la Yesu Kristo. Na chochote tutakachoomba mahali hapa ukatujibu sawasawa na mapenzi yako kupitia sadaka hizi tunazozileta mbele zako, katika jina la Yesu. Angalia haja ya kila mmoja, angalia kiu ya kila mmoja, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Wimbo wa tenzi wakati tunatoa sadaka, alafu tuombe.
Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafishwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ee Bwana Yesu, uyaondoe maneno mabaya yaliyotamkwa kwenye maisha yangu, yaliyotamkwa kwenye familia yangu, yaliyotamkwa kwenye kazi yangu. Ee Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, leo ninafuta kila laana, kila neno baya lililotamkwa kwenye jina langu, kwenye majina ya watoto wangu, ya wapendwa wangu. Ee Bwana Yesu, kila ubaya ulioandikwa iwapate watoto wangu, familia yangu, ninafuta, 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 ninafuta. Ee Bwana Yesu, kila laana iliyoachiliwa na adui zangu kwenye maisha yangu, ninafuta, ninafuta Ninabatilisha, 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 ninabatilisha. Yesu, inawezekana kuna watu walienda kwa waganga na sadaka wakanilaani. Ee Yesu, ninakuja mbele zako na damu yako, ninapinga kila laana kwenye maisha yangu, ninapinga kila laana kwenye familia yangu, ninapinga kila laana kwenye uzao wangu, kwenye uzao wangu, kwenye uzao wangu, kwenye ndoa yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, mahali popote walipotoa sadaka jioni ya leo, ninapeleka damu ya Yesu ikafute, ninapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafute laana zote, laana zote walizoachilia kwenye familia yangu, kwenye familia yangu. Ee Bwana Yesu, inawezekana kuna watu wamenitamkia mabaya ya kusingiziwa.